Tabia ya pili ambayo inapelekea kuharibu familia, kulaumiana mara kwa mara na kunavunja moyo. Kulaumiana mara kwa mara, tabia ya kulaumu mara kwa mara, kitu kidogo tunalaumu, kitu kidogo tunalaumu, kitu kidogo tunalaumu. Yaani wewe hivi ilikuwaje kakuoa? Yaani tayari unaanza kumkandamiza mwanamke wa watu. Hivi ilikuwa ilipita pitaje nikakuoa kwanza? Unajua nimeoa mkosi. Hata anabaki anashangaa, mimi ni mkosi kweli? Anabaki anashangaa. Yaani kweli hivi kama una akili timamu utafanya hili kweli? Unafanya kana kwamba hujasoma au tatizo hujasoma. Na kweli unakuta mwanamke hajasoma, si unampiga ukweli ukweli. Anabaki anashangaza kwamba mimi kosa hili tu ndo mambo yote hayo naambiwa. Yanaanza kuvunja moyo. Na ogopa kuishi na mwanamke alivunjika moyo. Hata support yoyote, hata kuwa na msaada wowote. Kwa nini? Kwa sababu tayari yani amekatishwa tamaa, yani amevunjika moyo namna ya kuweza kuendelea tena. Hata tu kwa mawazo yake anavunjika moyo. Kweli wanawake wana mawazo mazuri, eh? Mazuri kweli kweli, ila sasa inabidi yaje kwa namna fulani ya hekima fulani na uyachukue kwa mfumo fulani ambao isije ikawa kana kwamba unajua, akaonekana kama yeye sasa yani mawazo yake ndio yanaishi kuliko yako. Hapana, yaje lakini yapokelewe katika mfumo wa either indirect receiving ya mawazo, inakuwa ni njema zaidi, ila inambakisha mwanaume kwenye nafasi yake siku zote. Kwa hiyo tabia ya kulaumiana mara kwa mara, mwanaume unapotaka kujenga familia yako isiwepo. Kwa hiyo angalia ile mbinu fulani ya kuweza kuenenda, kama in case mwenzako amekosea, mtoto amekosea, mambo mengine yanatokea si ya kawaida, lazima tuepuke tabia ya kulaumiana mara kwa mara. Kulaumu hakujengi kabisa, yaani kulaumu tu peke yake hakutoshi. Ndio maana Habakuki alipokuwa mtaalamu wa kulaumu sana, Mungu hakujibu chochote, mpaka akamwambia wewe, andika mambo yako, iandike njozi yako iwe nyepesi, iwe wazi, ili hata kama ninapoiangalia niangalie kana kwamba iko wazi kabisa. Ili mtu aisomapo aisome kama maji, yaani ijapokuwa itakawia, lakini itafika. Kwa nini? Aliona kulalamika hakuna pointi, yaani hakuna pointi ndani ya malalamishi, hakuna. Zaidi tu kuna anguko, zaidi kuna udhaifu, zaidi kuna chuki, hakuna chochote ambacho kingejenga pale, hapana. Kwa hiyo kujenga, kulaumu sana kunajenga kujitetea na kunajenga kujihami. Kulaumu sana kunajenga kujitetea na kunajenga kujihami. Kwa hiyo inabidi anayelaumiwa aanze kujitetea na aanze kujihami. Hapana bwana, nimekosea tu, nisamehe basi, nisamehe tu, kama nisamehe, nisamehe hivyo. Lakini kiukweli tunapaswa tufanye haya mambo kwa utukufu wa Bwana. Korinto wa kwanza 10:35-31, kila jambo mlifanyapo, mnywapo ama mlapo, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo tunafanya haya ili tu Mungu atukuzwe kwenye familia zetu na kwenye ndoa zetu. Si hakuna kingine zaidi ya hapo. Tunatafuta Mungu aweze kutukuzwa katika familia zetu na katika 10:30 wa kwanza 10:31. Kwa hiyo tunapaswa tuishi hayo maeneo au hiyo tabia tuangalie. Yaani hakikisha kwamba hivi katika mazungumzo haya ninalalamika, ninalaumu ama ninajenga. Ukigundua usiendelee sana mbele, kwa sababu haya malalamishi ndiyo yaliyowafanya wana wa Israeli wafanyeje? Washindwe. Kulalamika na kumnung'unikia Mungu Musa ili wafanye wapigwe. Kwa hiyo hata tukiingiza malalamishi na manung'uniko kwenye familia tunajikuta tunaharibu bila kujua. Kwa hiyo tuangalie hilo eneo.